أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. أيها المؤمنون والمؤمنات، أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tawfiq aljumua ya leo kujumuika katika nyumba hii ya ibada na wenzetu wengine katika maeneo mbalimbali, na wao pia kwa rehema zake Allah wamepata fursa ya kujumuika ndani ya misikiti, ndani ya nyumba za ibada kwa ajili ya Allah kuitekeleza ibada ya swala ya aljumua. Tunamshukuru Allah kwa siha na afia. Wenzetu wengi ni wagonjwa, wengine wako vitandani mwao, majumbani, na wengine hospitalini. Wengine wana shida mbalimbali, vita na kadhalika na misukosuko, hawawezi kupata utulivu wa kuswali swala ya aljumua, wanahangaika huku na huku. Lakini sisi tunamshukuru Allah kwa neema hii, kwa afya hii na kwa amani hii ambayo inatujalia sisi kuwa ni watu huria kabisa ambao tunatekeleza ibada ya Allah kwa furaha na bashasha. Tunamuomba Allah azifikishe swala zetu na salamu zetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na pia zifike kwa ali zake mtume na kwa maswahaba wake mtume wema na kwa waja wa Mungu wote watendao mema. Baada ya hayo, ibadallah, usikum wa uswi nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, ninakuhusieni na mimi mwenyewe najihusia kumcha Allah, kuwa na takwa. Bila takwa mambo yetu mengi yataharibika, mipango yetu mingi itavurugika, na kesho mbele ya Allah itakuwa ni hasara. Aljumua ya leo tumo katika mnasaba wa 15 Shaaban, maana yake ndio tumo katika viwanja vya 15 Shaaban, siku ambayo Al-Imamu Al-Mahdi ajala Allahu Ta'ala farajahu Sharif amezaliwa, na vile vile ni siku ambayo sehemu kubwa ya Waislamu katika ulimwengu huu wanaiadhimisha wakiita kwamba ni Lailatu Nisfi Shaaban, na watu hukesha kwa ibada mbalimbali ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwanyoshea mambo yao. Humuomba afya, siha na salama, humuomba Mwenyezi Mungu riziki na vile vile umri wenye kheri na mambo mengine yote ya kheri. Kwa hivyo, kwa munasaba huu, ndugu zangu Waislamu, tutakuwa tunazungumza juu ya amani, maana yake kuzaliwa kwa mjumbe wa amani, kuzaliwa Imamu Mahdi ambaye yeye kuzaliwa kwake ni faraja na ni furaha, si kwa Waislamu peke yake, bali ni kwa walimwengu wote, ni furaha kwao, kwa sababu yeye ndiyo pekee ambaye katika kipindi hiki tunayemsubiri kuturudishia hadhi, heshima, utulivu, amani, furaha. Vyote hivi sasa hivi vimetupotea. Mtu akiamka hajui atapata jioni.
Mtu akiamka hajui kama atapata mlo wake au hapati. Maana yake tumekuwa katika misukosuko ya ajabu kabisa, na hakuna mtu anojitahidi wala kufanya juhudi kuona kwamba utulivu na amani, furaha inawaenea watu wote. Sasa ili tuweze kufikia mahala hapo ni kumsubiri au ni huyu anaozaliwa katika katikati ya mwezi Shaaban kwamba ndio atakayetupa faraja hizo. Ndugu Waislam, Allahu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatuambia hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahumul warithin. Allah anatuambia mimi tayari nimekwishaweka utaratibu wangu maalum. Ni utaratibu, ndio irada, ni utaratibu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha uweka kwamba wale watu ambao wamenyongeshwa, wamefanywa kuwa ni wanyonge, na hali ya kuwa si wanyonge. Zimetengenezwa mbinu, yametengenezwa mambo na mipango, watu wenye nguvu zao, wenye akili zao na busara na kujitambua, wakajikuta kwamba ni mustadhafina, wamenyongeshwa, ni wanyonge, hawajiwezi kwa hili wala kwa lile. Mwenyezi Mungu anasema mimi irada yangu, taratibu zangu na mipango yangu nilikuwa nimekushaipanga. Hawa tutawapa neema, hawa hatutawaacha hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi dhuluma. Dhulma ni mbaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu tudhulumiane. Hapendi wewe umfanyie Muislamu mwenzako dhulma. Allah hapendi wewe binadamu umfanyie binadamu mwenzako mambo ya dhuluma, hataki kabisa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake anasema mipango yangu mimi ni hivi. Kuna baadhi ya watu hujipa madaraka wakajitwisha vyeo wao wenyewe na wakaanza kuwafanya wenzao kuwa ni watumishi wao, ni wanyonge wao, yani kuwafanya vile ambavyo wanavyotaka. Allah anasema tunaweka taratibu, tumekushaziweka hizo. Wale ambao wamenyongeshwa, wamefanywa ni wanyonge, madhalili, madhaifu, iko siku moja tutawapa neema ya kuwafanya nini? Wajisikie raha. Ardhi, ulimwengu mzima, sio tu Afrika au labda Ulaya au Marekani au wapi, fil ardhi, katika ardhi ya Allah, istudhifu, wamefanywa kuwa ni wanyonge, wamenyongeshwa kabisa, wanyonge. Ukiwatizama wallahi, wana maguvu, wana uwezo na hata elimu wanazo, lakini hawajiwezi. Wanaj'alahumul warithin, na hawa waliofanywa kuwa ni wanyonge, sisi mipango iliyopo tutawapa nguvu, watajisimamia wenyewe. Alwarithina, watajisimamia wenyewe ili waweze kuendesha mambo. Huo ndio urathi halali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Ndugu zangu, nikuambieni dhuluma namna ambavyo zimetawala dunia nzima. Afrika tulikuwa katika tawala mbalimbali, tukijitawala wenyewe kwa miaka mingi, na historia inatuambia yako maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa ni yanawatawala wenye nguvu kweli kweli katika Afrika hii. Afrika Magharibi, huko Ghana, huko Nigeria, Senegali na kadhalika. Na hata hapa kwetu pia tulikuwa tunao watawala wa Kiafrika ambao wanaongoza watu wao. Lakini wakaja baadaye waliokuja hawa wote waliokuwa ni watawala istudhifu, wakaambiwa hapana, hamfai nyie. Zikatengenezwa taratibu maalum za kiujanja ujanja, zikafanywa mbinu maalum za kuwafanya kuwa ni wanyonge. Na pale waliposimama kukataa unyonge, walipigwa, wakauawa.
Tunaambiwa viongozi wengine wa Kiafrika hata hapa Tanzania walikatwa vichwa vikapelekwa Ulaya kuhifadhiwa. Sijui kama vilisharejeshwa hapa. Maana yake watu, kundi la watu linajifanya, linajipa maguvu na madaraka kwamba wao ndio wana haki, wana hati miliki ya kuwatawala wenzao. Wanawadhoofisha, wanawatafutia mapungufu waliokuwa nayo, wasiokuwa nayo, yote wanawatwisha ili wapate uhalali wa kuwafanya kuwa ni wanyonge. Matatizo yamekuwa ni makubwa Afrika. Kubaguana kwa rangi, kubaguana kwa makabila, na baadaye tukaingiziwa na jambo la dini, kubaguana vile vile na kadhalika. Kwa hiyo watu wakawa ni ashtata, wameparaganyika, wamesambaana huku na huku, kila mmoja anakimbilia kwake kutizama usalama wake utakuwa wapi. Hali si hivyo tu katika Afrika yetu ambayo ni madhuluma, na hizi dhulma hatujui uzito wake ule ambao umefanyikwa juu ya Afrika. Siku ile anapokuja al-Imamu sahibu zaman, hatua itakayokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala anaijua. Ndugu zangu, mambo haya yamekwenda kwa muda mrefu, na hata baadaye tumekuwa katika hali za hivi hivi tu, za kinyonge kinyonge tu. Afrika tunauana, sio kwamba hatupendani, wallahi tupendana kweli kweli, lakini zinatengenezwa mbinu na mipango ya kutugombanisha. Tunagombana, tunapigana, tunauana. Hiyo ni dhulma, ni uonevu. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi. Kwa hiyo kila mahala katika Afrika ni vifo, ni mapigano, ni kukimbizana tu na kadhalika na kadhalika. Watu ambao walikuwa wanajiweza, wanakula, wanashiba, wanafurahi, leo wamekuwa ni wanyonge, istudhifu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia kwamba iko siku ambayo mimi katika ratiba na mipangilio ipo wanyonge wote ambao wamenyongeshwa kwa namna moja au nyingine, inakuja siku wataongozwa na kiongozi maalum ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametubainishia wazi wazi kabisa katika mazungumzo na misemo na hadithi mbalimbali vilizozungumza kwamba huyu atakapofika, yamla'ul arda qistan wa adla. Al-ard, Qur'ani inatuambia fil ard, katika ardhi, maana yake ni dunia nzima. Istudhifu kabisa. Wapo hapa Afrika, si sisi wa Afrika tu, hata kwingineko huko Amerika wako Wahindi wekundu huko wana misukosuko yao. Huko Australia kuna wale wanaitwa maaborigine ambao ndio wenye asili ya pale, wote wamebaki tu wanatizama tu mambo yanavyokwenda, hakuna chochote wanachokipata. Kila mahala ndivyo mambo yalivyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapana, iko siku ardhi hii ya Allah itakuwa haina mtu anaoitwa mnyonge. Kila mmoja anatembea kwa furaha, anatoka hapa anakwenda huko kwa raha zake na furaha zake bila kugombezwa na mtu yoyote. Mtume akatuambia atakavyokuja huyo, yamlaul ardha qistan wa adla, ardhi hii itajazwa haki, uadilifu. Qistwa wa adila ni uadilifu na haki sawia kabisa, stahiki kwa kila kiumbe wa Allah, na wala sio mtu kujitwisha haki kwamba mimi kwa sababu hii na ile mimi ninastahiki zaidi kuliko fulani. Hapana. Akija yule basi yeye ardhi ya Allah Sio bara tu, bara la Afrika, Ulaya, Marekani, Asia, la fil ardhi, katika ulimwengu wote, ardhi ya Allah, kila mahala ambapo panaitwa ardhi, bendera ya haki ya la ilaha illa Allah itatawala, na kila mmoja atafurahia maisha na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa zile haki ambazo alikuwa amenyang'anywa kwa ukorofi na kwa ujanja. Waislamu, hivi kweli hatuna haki ya kuiadhimisha siku hii, siku ya amani, siku ya ukombozi wa binadamu? Na si binadamu tu, hata wanyama. Wanyama huko msituni wanaishi vile vile kwa kuumizana. Binadamu anamwogopa mnyama, anabeba bunduki, kisu, lakini atavyokuja huyo Al-Mahdi, binadamu wallahi, mnapishana na simba, mwapishana na chui kwa raha na furaha, kila mmoja na haki zake na stahiki zake, hakuna matatizo. Ni muda wetu Waislamu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ambayo ametujalia kuipata siku kama ya leo, ambayo huyo atakayetuongoza katika haki na usawa amezaliwa, na yeye pale atakapopewa ruhusa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mara moja atasimamia la ilaha illa Allah. Mtume mwanzo wa dawa alikuwa akiwaambia wale Makureishi wa Maka, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki kwa sawasawa ila ni Allah. Mukisema maneno hayo ikhlaswa, kwa moyo safi, mtafaulu fi dunya wal akhirah. Na yeye atakuja atasema kwamba mimi ninakuja kusimamia haki na uadilifu kwa watu wote. Hakuna cha mtu mmoja kujifanya yeye ni mustakbiri, ni bwana mkubwa, la, na mwingine kufanya kuwa ni mustadhafu, hamna. Wote mbele ya Allah tukiwa sawa bila matatizo yoyote. Kwa hivyo Waislamu, nusra, furaha yetu ni siku ya leo, kwa sababu ni siku ambayo tunarejesha matumaini, angalau tunapata faraja kwamba pamoja na mauaji yaliyoenea kila mahala duniani, pamoja na misukosuko iliyoenea kila mahala, lakini kuna siku ambayo Waislamu tutapata faraja, tutapata furaha, tutapata izzati nafs, heshima zetu za kibinadamu ambazo zimenyang'anywa, zimechukuliwa kiujanja ujanja, tunajikuta tunaelea tu, tunaelea tu, lakini hatuna kitu. Izza, hadhi ya mwanadamu kama mwanadamu unanyang'anywa bila kujitambua, na wakati mwingine hata unajitambua lakini huna la kufanya. Al-Imamu sahibu zaman anapofika anarudisha heshima, anarudisha hadhi, anarudisha haki, anarudisha furaha kwa kila kiumbe wa Allah katika ardhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik katika masiku kama haya, tuweze kuzidisha mshikamano wetu wa sawasawa, tuweze kumdhukuru Allah kisawasawa, ili Mwenyezi Mungu kwa rehema zake aweze kutuhurumia na siku ile ya kusimama la ilaha illa Allah kidhati kabisa iweze kufika haraka, na tuwe chini ya bendera ya Al-Mahdi, ili haki itendeke, ili furaha ienee kwa viumbe wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muttaqin wa ibadillahi as-salihin. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislam, Na kuhusieni na vile vile mwenyewe najihusia kuwa na takwa, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mambo yetu yaweze kwenda sawa sawa. Bila takwa hakuna chochote. Bila takwa mambo yote ambayo tunayoyafanya ya kheri, basi tunakuwa tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukweli ametuambia kabisa, inna lilmuttaqina mafaza, wale wote ambao wana takwa bila shaka wamefaulu, wamefaulu shekhe. Huwezi kupata mafaza bila takwa. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hiyo takwa, tuendelee tuwe nayo na imarike kikweli kweli, ili mambo yetu yaweze kunyoka fi dunia wal akhirah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika surati An-Nahl, hii ni sura namba 16 aya namba 39, anasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, wala tusalunna amma kuntum ta'malun, hakika ni kweli kabisa mtaulizwa, mtaulizwa yale yote mliokuwa mkiyatenda. Ndugu zangu Waislamu, matendo yote ambayo tunayoyafanya kesho mbele ya mahakama, mahakamatul adli ilahi, mahakama ya Mungu ambayo ni mahakama ya haki na uadilifu, tutaulizwa kwa nini wewe umefanya hivi na kwa nini wewe umefanya hivi. Utaulizwa na wewe unalazimika kujibu. Basi kama ni hivyo, ndugu zangu Waislamu, ni wangapi ambao wamejiuliza na kutizama kwamba ni yepi walioyafanya ambayo wanatakikanwa sasa waweze kutubia kwa Allah, kwa sababu wameteleza, kwa sababu wamedhulumu, wamedanganya, wameiba na wametukana na wamedhalilisha. Ni wangapi ambao wameweza kuziregelea nafsi zao, wakayaona makosa yao, wakaziona dhambi zao, wakarudi kwa Mungu wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha? Ni Waislamu wangapi ambao ndugu zao Waislamu wanadhulumiwa, wanauawa, wenyewe hawajali, wanasema wallahi shauri lao, sisi madhali yetu anatunyokea, hatuna shida. Ndugu zangu Waislamu, dhuluma ni mbaya. Ndiyo maana al-Imamu al-Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif, tunamsubiri, tunamngojea ili aweze kutusimamia sisi katika msafara wetu huu wa haki na uadilifu. Waislamu, mnakumbuka yaliyowakuta Waislamu wenzetu huko Burma. Nchi ile sasa hivi wamebadilisha jina, wanaita Myanmar, jina gumu, lakini zamani ikiitwa Burma. Kuna ndugu zetu Waislamu wa Rohingya wanafukuzwa kwao, wanauawa na wananyang'anywa haki ya taifa lao. Kosa lao nini? Kosa lao ni la ilaha illa Allah. Kwa nini nyinyi ni Waislamu? Sisi nchi yetu hii ni ya mabudha. Waislamu katika ulimwengu mzima, katika ardhi ya Allah, dhuluma zile zinazoendelea kule Myanmar au Burma ya zamani, tumesimama kuhakikisha haki ya mustadhafina hawa katika Myanmar yani haki yao inarudishwa, wanapata stahiki zao. Waislamu kwa kiasi gani? Tutaulizwa. Almuslim, Muislam kwa ndugu yake Muislam ni ndugu, ni kama jengo ambalo limeimarika huku na huku, huku kukilegea, basi jengo lile utalikuta linayumba na huenda baadaye likaanguka kabisa. Wameuawa, wamefukuzwa na wamedhalilishwa. Huo ni mfano mmoja tu katika mifano mingi ambapo Waislamu wanaumizwa, Waislamu Wananyongeshwa, wanafanywa kuwa ni wanyonge, hawana stahiki, hawana haki. Tunamsubiri al-Imamu al-Mahdi atuongoze. Je, sisi jitihada zetu tunazozifanya kwa ajili ya kunusuru haki ziko wapi? Mshikamano ambao Waislamu tunatakikana tushikamane kwa ajili ya umoja alwahdatul islamia uko wapi? Mimi ninajua adaul Islam wal muslimin wameweza kuingiza vitu fulani fulani ndani ya Uislamu wetu, wameweza kuvichomeka vitu fulani fulani ndani ya dini yetu. Kwa hivyo Waislamu tunakuwa tunachukiana, tunakasirikiana, tunakufurishana na kadhalika na kadhalika. Huo ni ugonjwa mbaya ambao hatuwezi kustahamili na kuuacha uendelee. Kila mahala Muislamu alipo ahakikishe kwamba la ilaha illa Allah ndio inayotawala. Kutawaliwa na fikra za kimadhehebu, kutawaliwa na fikra za kikanda, huo ni ugonjwa mbaya kabisa, ni ulevi. Na kama Waislamu hatutotokana na ulevi huo, tutazidi kufanywa kuwa ni mustadhafina, ni wanyonge katika ardhi hii ya Allah. Na kesho tutaulizwa, wala tusalunna, Waislam mtaulizwa amma kuntum taamaluna, yale ambayo nyinyi mmeyafanya. Qur'an ipo, Sunna ipo. Kiasi gani mmeweza kuitekeleza Qur'an? Kiasi gani mmeweza kutekeleza Sunna? Leo Qur'an inasomwa kwa ajili ya kuleta malumbano na migogoro. Subhanallah. Sunna ya Mtume inatumika kuleta magomvi na mapigano. Sunna gani hii? Waislamu kwa Waislamu wanatengana, wanakimbizana. Sunna gani hii na Qur'ani gani hii tunaoifuata Waislamu? Ni lazima tuhakikishe kwamba Waislamu tunakuwa huria katika fikra zetu, katika akili zetu. Waislamu muda ule tulivyokaa katika Andalusia, Spain ya leo, tunaambiwa ni zaidi ya karne 5 na wengine wakasema 6. Baadaye tulitolewa katika Andalusia kwa hali mbaya kabisa, na tukaambiwa kwamba sisi tutawafuateni huko huko kwenu huko. Hatubebi bunduki, hatubebi sisi mzinga wala kifaru. Ghazwi fikiri, tutaziingilia bongo zenu hizo changa hizo, tunaona wachanga nyie, tutawachemsha, tutawatingisha wenyewe kwa wenyewe, mtapigana nyie. Na sisi tunatiza, tuambia sawa sawa. Unasemaje? Unataka silaha? Nataka. Unapata, unakwenda kumua Muislamu mwenzako. Yule naye anasema na mimi nataka, anapewa zaidi ya ile. Waislamu tunauana. Yemen yote imevurugika, imebaki ni magofu matupu. Waislamu kwa Waislamu wote, bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illa Allah, kibla yetu ni moja. Tunamalizana katika Yemen. Almuslim yaktulu akhahu muslima, na anajidai kwamba wallahi mimi ni shahidi, nitakwenda peponi, nimemuua yule kafiri. Wewe una haki, una kibali cha kumwita Muislamu mwenzako kwamba ni kafiri. Sasa mnapoyaona mambo kama haya, mjue ni ile ghazwi fikiri, vita ile ya bongo, bongo za Waislamu, akili za Waislamu zinachezewa wenyewe bila kujitambua. Aya za Qur'ani barabara kabisa, Mtume kazifasiri vilivyo na suna ya Mtume imezieleza vilivyo, lakini amini usiamini, tunatoana macho, tunaumizana kweli kweli, wewe ndivyo, wewe sivyo. Namaliza kwa kutoa kisa kimoja cha kuonyesha Waislamu namna gani tunachezewa. Ustadhi mmoja kanaambia, bwana, sisi hapa kwenye mji wetu siutaji, kumetokea tabu. Ametokea shekhe mmoja akatoa fatwa, Muislamu yoyote ambaye atakuwa amezini Kama ana mke mmoja, wawili, watatu au wane, ikathibitika kwamba katoka nje ya ndoa yake na wake zake wote wana aliokuwa nao, ndoa imebatulika saa ile ile, hana mke wala wake. Na yule bwana amesimama anasema mimi nina vitabu, ametoka navyo, amejaza pick up vitabu kuanzia juu mpaka chini, anasema ushahidi humu, nani yuko tayari kunipinga mimi? Shekhe, hii Qur'ani unaichezea vile unavyotaka shekhe. Kuna vitu vingi mpaka hiyo zina inathibitika na kadhalika, lakini anasema la, ikisemwa tu kazi basi ndoa zake zote zimevunjika, hana mke, hana wake, amebaki hivyo hivyo, na mambo mengine kama hayo ambayo mtu anaweza kuamua kadri fikira zake zimekuja, na kwa sababu ana nafasi yake katika jamii fulani, katika kijiji fulani, akawachonganisha Waislamu pale, badala ya kufanya mambo ya maendeleo, wajenge madrasa, wajenge misikiti, wajenge zahanati na kadhalika, wajenge vituo vya mayatima, wajane na kadhalika. Watoto wetu chungu mzima wako, watoto wenye akili za sawa sawa wako majumbani, wamekosa karo, wangeweza kusoma katika vyuo vikuu, wakawa madaktari, wakawa ni wataalamu wa mifugo na kilimo na kadhalika, lakini wanashindwa kusoma kwa sababu hawana ada. Tunaletewa mambo ya ajabu ajabu. Waislamu tuzidi kusukumana na kugongana, tuyaache mambo muhimu. Tunakaa sasa tunaanza kufungua vitabu mwanzo mpaka mwisho. Hebu wewe ilete ile hadithi, imepokelewa na nani na kadhalika, na humo mna mambo chungu mzima. Ukileta hii na kwamba huyu rawi yake dhaifu, huyu bwana huyu siku moja alionekana anasema uongo, kwa hiyo hadithi yake bwana hai. Sasa ziko njia nyingi kabisa za kudhoofisha hadithi na kadhalika. Basi ni mtego ambao tumetegwa Waislamu na tayari umetunasa. Kwa hivyo yaliyosemwa na wale mabwana kwamba sisi tutakuja huko na tutaziharibu bongo zenu, tutawachomekea vitu humo, basi mnajikuta wenyewe kwa wenyewe mtauana, mtapigana, mpaka misikiti mtaifanya kwamba ni nyumba ya magomvi tu, badala ya kuswali ngumi. Unasikia msikiti fulani leo wamenyukana magumi bwana, na kanzu zimechanwa. Ni kawaida siku hizi wallahi. Ni aibu ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atupe lile ambalo wallahi kwalo tunatarajia kulipata kwa Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين، على رحمة للعالمين، على المرسل إلى كافة الناس، سيدنا محمد المصطفى. اللهم صل على محمد.